Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Taliban yazidi kushika hatamu Afghanistan, huku wasiwasi kuhusu uhuru wa kuabudu na vyombo vya habari ukiongezeka katika utawala huo mpya. Rufaa juu ya mswada wenye utata nchini Kenya unaohusu mabadiliko ya katiba maarufu BBI watupiliwa mbali na mahakama nchini humo. Siku 5 baada ya tetemeko kubwa la ardhi kuua zaidi ya watu 2,000, msaada wa kigeni waanza kumiminika nchini Haiti. Na katika habari za michezo usiku huu, tamu na chungu kuendelea tena. Manchester United kuonyesha wachezaji wake wapya weekend hii, huku joto la dabi ya hapa London likizidi kuongezeka. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Taliban inazidi kuimarisha udhibiti wake kote nchini Afghanistan na kuna wasiwasi unaoongezeka kuhusu uhuru wa kuabudu na wa vyombo vya habari chini ya utawala mpya. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty limesema mwisho wa mwezi kundi hilo la Taliban limewaua wanaume 9 kutoka jamii ya Hazara. Baadhi yao waliteswa. Na shirika la habari la Ujerumani DW limesema wapiganaji wa Taliban wamekuwa wakifanya msako wa kila nyumba wakijaribu kumtafuta mmoja wa waandishi wao wa habari. Yeye aliondoka nchini, lakini walimpiga risasi na kumuua mmoja wa jamaa zake. Maelfu ya raia na wale wa mataifa ya kigeni wanajaribu kuikimbia Afghanistan na utawala wa Taliban. Yanayoendelea katika uwanja wa ndege wa Kabul yanazidi kukatisha tamaa, lakini wanamgambo wanasema hawataki wa Afghan waondoke. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi limeonya kwamba watu wengi ambao maisha yao yamo hatarini hawana namna ya kuondoka nchini humo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Watu hawa wamekuweko hapa kwa muda mrefu wakisubiri kusaidiwa, wamo katika hali ya kukata tamaa. Kote katika uwanja wa ndege huu ambao una ulinzi mkali, maelfu ya Afghani wako hapa bado wakiwa na tamaa ya kuondoka nchini. Wanajeshi wa Uingereza wanajaribu kutathmini hali ya mambo. Kuna makundi ya watu kuzunguka uwanja wa ndege wote huu, wamo kusubiri. Muda ndio unayoyoma, shughuli ya kuwaondoa watu inaendelea kwa haraka. Mataifa ya Magharibi yanataka shughuli hii imalizike ifikapo wa mwisho wa mwezi.
We're focused on accelerating the evacuation as best we can.
Tunalenga kuharakisha mambo kama tunavyoweza.
In the last 24 hours, we brought out 963 people, which is a significant acceleration on the 24-hour period before that.
Katika kipindi cha saa 24 zilizopita tumewaondoa watu 963. Hii inaonyesha jinsi mambo yanavyokwenda kwa kasi kubwa katika muda wa saa 24.
And we'll at least match that number again today. And that's because we recognize that at some point this outbreak will end.
Kabla ya hapo, tunataka tena kuwaondoa idadi kama hiyo leo hii.
Now, I don't know if that is in 2 days' time.
Mjini wa Taliban wamejizatiti, wapiganaji hao wameenea mabarabarani kuonyesha dhahiri kabisa kwamba wao ndio wanaodhibiti kila kitu. Huu ni wakati wa Ashura na Afghani wachache wa madhehebu ya Shia wanafanya ibada zao kwa amani na hakuna ishara yote ya kuingiliwa kati na wakuu wapya wa madhehebu ya Sunni. Katika utawala wa zamani wa Taliban nchini waliwatesa Washia wa jamii ya Hazaras. Shirika la Amnesty linasema huenda haya yanafanyika tena.
What we have seen in the areas we can get reports is there's often reprisals against people for being associated with the government or being associated with the Americans.
Tumeona katika maeneo tuliyoweza kupata taarifa kwamba mara nyingi hutokea vitendo vya kulipizana kisasi dhidi ya watu wanaohusishwa na serikali au Wamarekani.
There was a lot of fighting with Hazara ethnic militias supporting the U.S.
Kulikuwa na mapigano mengi na wanamgambo wa jamii ya Hazara ambao huliunga mkono jeshi la Wamarekani katika eneo hili.
military in this area. And so whether it was ethnic reprisal or government reprisal, and we've seen all of this in the last few months as things have really deteriorated in Afghanistan.
Hivyo kama ni kulipiza kisasi kwa sababu za kikabila au serikali, tumeyaona yote haya katika kipindi cha miezi michache iliyopita. Mambo haya yamedhoofika sana nchini Afghanistan.
Lakini Wataliban wana hamu ya kuonyesha sura mpya. Katika mji wa Mazar Sharif ulio kaskazini ya nchi, mji ambao ulitekwa mwisho wa wiki, wanawake wanaendelea na masomo yao kama kawaida. Je, hii ni propaganda? Je, hali hii itaendelea? Ni wazi kwamba bado kuna hofu, hasa kwa wale waliojaa katika uwanja wa ndege wa Kabul. Mmiminiko huu wa watu umekuwa ukiendelea kwa wiki nzima sasa. Je, itakuwa hivi hadi lini? Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa taasisi ya kimataifa maendeleo Marekani ameonya kuwa msaada wa chakula mjini Tigray penye mgogoro nchini Ethiopia kitaisha wiki hii, na pia ameituhumu serikali kuzuia misafara ya kutoa misaada. Samantha Power amesema maghala ni kama sasa yako tupu kwenye mji ambao maelfu wanakabiliwa na hali ya njaa. Ethiopia imesisitiza kuwa imeruhusu misaada, lakini lazima izuie silaha kuwafikia waasi. Malaysia imeteua waziri mkuu mpya ikiwa ni watatu katika kipindi cha miaka 3. Kauli kutoka kwenye kasri imesema aliyekuwa naibu waziri mkuu Ismail Sabri Yaakob ameombwa kuunda serikali mpya. Bwana Ismail ni mbadala wa Muhyiddin Yassin aliyejiuzulu siku ya Jumatatu baada ya mvutano wa kisiasa kumgharimu idadi kubwa ya wabunge wake. Bwana Ismail anaonekana kwa kiwango kikubwa ni mgombea anayeweza kushikilia muungano ule ule wa vyama vilivyokuwepo mwanzo. China imerekebisha rasmi sheria zake na kuruhusu wanandoa kuwa mpaka na watoto watatu ili kuongeza idadi ya watu nchini humo. Ilitoa tangazo hilo mwezi Mei katika mabadiliko makubwa ya kisera. Uamuzi huo sasa umeidhinishwa na kuwa sheria pamoja na suluhu nyingine kadhaa zilizokusudia kuongeza idadi ya watoto wanaozaliwa. Sensa hivi karibuni ilionyesha kuporomoka kwa idadi ya watoto wanaozaliwa. Muda mfupi uliopita mahakama nchini Kenya imetupilia mbali rufaa juu ya mswada wenye utata nchini humo kuhusu mabadiliko ya katiba maarufu kama BBI. Majaji saba wa mahakama ya rufaa imesema mchakato huo wa BBI ni kinyume cha katiba. Mchakato huo unashinikizwa na Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mpinzani wake aliyegeuka kwa mshirika wake Raila Odinga. Mwezi Mei, mahakama kuu pia ilitupilia mbali mswada huo ikisema pia ni kinyume cha sheria. Na kusikia zaidi kuhusu uamuzi wa mahakama tunaungana na mwandishi wetu Mercy Juma ambaye amekuwa akifuatilia kesi hiyo jijini Nairobi. Ilikuwaje siku ya leo Mercy mahakamani?
Naam, kama ulivyosema, imekuwa kwanza ni siku mrefu, ni shughuli ambayo ilianza asubuhi leo mwendo wa saa 3 asubuhi na majaji 7 wa mahakama ya rufaa wametoa uamuzi wao. Kila mmoja alipata nafasi kusoma uamuzi wake kama vile ambavyo amelichunguza jambo hili na kutoa uamuzi wake. Kwa hivyo majaji wote 7, mmoja baada ya mwingine, walitoa uamuzi wao, na mwishowe jioni hii wameamua kuwa wanakubaliana na ule uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na mahakama kuu kusema kuwa BBI inaenda nyuma na katiba, na kuna masuala mbalimbali ambayo wameangazia. Mwanzo walizungumzia suala la katiba, mabadiliko ambayo yalikuwa yamependekezwa kufanya kwa katiba, kuleta vitu kama kuongeza maeneo bunge kwa idadi ya kama 70 hivi, kutengeza nafasi kama za waziri mkuu na manaibu wa waziri mkuu ili kuongeza ule ukubwa wa ile ambayo tunaita ni executive. Kwa hivyo wamesema hiyo ni kinyume na katiba. Vile vile pia wamekuwa na wamezungumzia suala la Rais Uhuru Kenyatta kuwa mmoja wa wale ambao wamekuwa mbioni sana kushinikiza ama kuendeleza na kutaka BBI ipite, wakisema kuwa kwa nafasi yake kama rais hafai kuwa mmoja wa wale ambao wanajishughulisha na mambo kama haya, na wanasema ingekuwa vyema labda kama ingekuwa ni mtu wa kawaida ama kama hapa Kenya tunamuita Wanjiku ama raia tu wa kawaida ambaye angekuwa amependekeza mabadiliko haya kufanywa kwa katiba. Vile vile pia wamesema kuwa
Shukran sana. Shukran sana, shukran sana Mercy. Najua bado kuna mengi sana lakini tunashukuru sana kwa taarifa hiyo. Huyo ni Mercy Juma, mwandishi wetu ambaye yuko jijini Nairobi. Na je, uamuzi huu wa mahakama una maana gani? Rege inaendelea au haiendelei? Kujadili zaidi tunaungana na mwanasheria na mmoja aliohusika kuandika katiba mwaka 2010 Bobby Mkangi, naye pia akiwa jijini Nairobi. Karibu sana Bobby. Mahakama kutupilia mbali rufaa kutakuwa na maana gani kwa mchakato mzima wa BBI?
Kwa wengi kama ulivyosema, almaarufu mchakato unajulikana kama rege, na kufikia kwa sasa na baada ya mahakama ya rufaa kuafikiana na mahakama kuu, yani High Court, kwamba huu mchakato haufuatilii ama hukufuatilia sheria na haswa katiba, ndiyo kikomo kwa sasa. Lakini tukumbuke kwamba kuna ngazi ama daraja nyingine kwamba Mkenya yoyote ama wahusika katika kesi ya leo wanayo nafasi ama fursa ya kuweza kuelekea Supreme Court, yani koti ya juu zaidi. Lakini ni kwamba kufikia kwa sasa, manake majaji watano wa High Court waliweza kuamua kwa pamoja, na leo tumeona katika kauli nyingi ambazo zilikuwa kama 18 Wengi wao waliafikiana na mahakama ya High Court. Kwa hivyo ni kama hakuna nafasi ya kuweza kuelekea kule Supreme Court, lakini tutazidi kusubiri tusikie kama waliokata rufaa watataka kufanya hivyo. Kwa huu mchakato kisiasa.
Naam. Naam. Maswala gani hasa wametaja kuwa ndo vigezo mpaka wakatoa uamuzi huo?
Kama mwenzangu alivyotaja hapo awali, kunalo swala la kwamba rais ndiyo alishiriki pakubwa kwa kuanzisha mchakato huu, na haswa kosa lilikuwa ama dosari lilikuwa kwamba yeye alitumia mfumo wa popular initiative, yani mfumo ambao umetengewa wananchi na sio wanasiasa ama wakuu wa dola, na haswa yeye kama rais. Kwa hivyo hilo ndilo kosa la mwanzo, kwamba alitumia huo mfumo wa popular initiative, na pili kwamba yale mabadiliko walikuwa wanadhamiria kufanya yalikuwa yanagusia mfumo wa kimsingi wa katiba, yani basic structure, na kwamba kunavyo vitu ama mambo ama ibara zilizo katika katiba ambazo haziwezi kufutiliwa mbali, kubatilishwa kwa mfumo ambao walikuwa wanajaribu kutumia, kwamba ni bunge na kura ya maoni tu, lakini kwamba wananchi wengi hawakuweza kuhusishwa kupitia msingi wa public participation na pia kuweza kuchangia katika uandishi wa ule mswada. Na pia naam,
Naam. Naam, Bobby, kwa hiyo kama hawatokata rufaa tena nyingine katika mahakama ya juu kabisa, uchaguzi mwakani utaendelea kama kawaida, sio? Au wanaweza kuanza tena mchakato mwingine?
Uchaguzi utaendelea, maanake katiba haijabadilishwa. Katiba ya Kenya inasema kwamba ukitafsiri tukifikia mwezi wa 8 tarehe 9 mwaka ujao, taifa la Kenya linapaswa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Kwa hivyo hilo halijabadilishwa katiba. Kwa hivyo uchaguzi mkuu utaendelea kama ilivyo kikatiba na kama ilivyopangwa, na hapa tume ya uchaguzi imeanza kujiandaa kwa huo uchaguzi. Lile ambalo limeathiriwa kwa tukizingatia uchaguzi ni ile mikakati ya rais na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, manake walikuwa wanatumia huu mswada wa BBI kama dira na mwafaka wa masuala ya kisiasa na mustakabali wa siasa zao baada ya uchaguzi.
Naam.
Kwa hivyo hilo ndilo ambalo limeathiriwa, lakini katiba na taifa tunazidi kutumia katiba iliyopo kwa sasa.
Naam. Shukran sana. Huyo ni Bobby Mkangi ambaye ni mwanasheria akiwa jijini Nairobi. Matangazo yetu ya Dira Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Msaada wa kigeni umeanza kumiminika kidogo nchini Haiti siku 5 baada ya tetemeko kubwa la ardhi kuua zaidi ya watu 2,000 na kuporomosha maelfu ya majengo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Mwonekano huu umewafurahisha wananchi wa Haiti wanaosubiri sana msaada wa kigeni.
Pa gen travay, pa gen dlo pou nou bwè, pa gen manje, konprann, kay kraze, pa gen anyen.
Sina kazi, sina maji, sina chakula. Nyumba yangu iliteketezwa.
Barabara na madaraja yaliharibiwa vibaya tetemeko lilipotokea, na mvua tangu wakati huo zimeleta matope yakizuia jitihada za kupeleka msaada mahala unapohitajika zaidi.
And then complicating matters, many humanitarian organizations are based in Port-au-Prince and have to travel through gang-controlled territory to reach this area.
Na halafu kinachotatiza zaidi ni mashirika mengi ya misaada yako Port-au-Prince na yanalazimika kusafiri kupitia eneo linalodhibitiwa na genge la majambazi.
The U.S.
Umoja wa Mataifa umetusaidia kutupatia fursa ya kufika.
has been able to negotiate access for us. That's how I was able to go this week.
Ndiyo maana niliweka kufika wiki hii, lakini hiyo sio salama.
But that's not secure, and it's not certain that we'll be able to access those roads in the future.
Hakuna hakika tutaweza kupita barabara hizo siku za baadaye.
Haiti ni nchi masikini kabisa miongoni mwa nchi za Amerika na bado haijapata nafuu baada ya kukumbwa na tetemeko la ardhi mwaka 2010 ambalo liliua watu zaidi ya 200,000. Wafanya kazi wa ndege za Marekani waliafikia baadhi ya maeneo ya mbali na waliwachukua wagonjwa mahututi na kuwapeleka hadi Port-au-Prince, huku wagonjwa wengine wanapewa matibabu katika hospitali za muda.
The sanitation situation is quite critical, and it is our hope that we don't have an outbreak of cholera.
Hali ya usafi ni muhimu zaidi. Tunatumai hatupati janga la kipindupindu. Kwa hiyo tunajiandaa kupambana na maafa ya afya za umma.
So we are preparing for a public health disaster.
Wakati wote matetemeko madogo yanaongeza wasiwasi.
Mamia kwa maelfu ya majengo yamebakia vifusi, mengi yao hayajakaguliwa bado, na maafisa wanasema idadi ya vifo itaendelea kuongezeka. Chamomari Matata, BBC.
Kenya inafanya sensa ya kitaifa ya wanyamapori ya kwanza aina yake nchini humo. Wanyamapori wote kwenye ardhi na bahari wanahesabiwa kusaidia katika mipango ya uhifadhi na urejesho wa utalii. Nchi hiyo ya Afrika Mashariki ni makazi ya baadhi ya wanyama walio hatarini kutoweka, ikiwa ni pamoja na simba, vifaru aina ya Northern White ambao wamesalia wawili tu duniani. Ferdinand Omondi anaripoti kutoka hifadhi za bahari na misitu za pwani ya Kenya.
Ni shughuli inayoanza kutoka uwanja wa ndege wa Mokowe ukingoni mwa kisiwa cha Lamu. Kutoka angani, watafiti wanaweza kurekodi wanyamapori walio ardhini pamoja na kunakili vitisho kwao kama vile shughuli za kibinadamu karibu na maeneo yaliyohifadhiwa na kuzibwa kwa njia ambazo wanyama hutumia mara kwa mara. Hesabu hii ya angani ni njia moja tu shirika la huduma kwa wanyamapori ya Kenya inatumia kuhesabu wanyamapori wote wa nchi hii. Jamila ni mmoja wa watafiti aliyepewa jukumu la kuhesabu ndovu kwa miguu. Lakini katika msitu huu mzito, tembo wanajua pa kujificha. Kwa hivyo watafiti wanahesabu kwa uzito wa kinyesi chao.
Ukipata kinyesi mbili mahali moja, utapima perpendicular distance ya kwanza na class. Tulifunzwa kujua class. Kama ni A, ni ile kinyesi ambayo ni ya haijapita siku moja, bado inatoa harufu na bado iko maji maji. Halafu unaandika ni class gani umeiona. Kama hii mimi naiona, naona iko class ya C1 kwa kuwa 50% yake bado imeshikana. Lakini ukiona ile ya pili pale naiona iko C2 kwa sababu 50% yake ishavurujika.
Kenya imefanya uchunguzi wa wanyamapori hapo awali, lakini hii ni mara ya kwanza kwa nchi hiyo kujaribu kuhesabu aina yote ya wanyama ardhini na majini.
Hapo awali tunafanya hesabu kidogo kidogo, lakini katika wale wanyama ambao wako kwenye hatari kama ndovu na faru, lakini wale wanyama wengine kama twiga na wengineo hatuna hesabu yao kikamilifu. Kwa hivyo tunashirikiana na wale wengine ambao wanafanya utafiti kwa mambo ya mbuga za wanyama na wanyama wa pori kuangalia kuwa tunashirikiana, hiyo hesabu inakuwa sote pamoja na tunaitambua.
Hesabu hii pia ni muhimu kwa uhifadhi wa baharini.
Huu ni msitu wa mikoko na ni eneo la uhifadhi, manake samaki huja hapa kuzaana, na matumaini ni kwamba matokeo ya utafiti yatachangia kuthibitisha umuhimu wa uhifadhi.
Hifadhi za bahari za Kenya pekee huzalisha zaidi ya dola milioni kila mwaka, lakini serikali inasema wanaweza kufanya zaidi. Inataka kutumia data zake za baharini kuharakisha kuimarisha uchumi wa baharini, yani blue economy, matumizi endelevu ya rasilimali za bahari kwa ukuaji wa uchumi na ajira.
Inasaidia katika kuamua kufanya maamuzi ya usimamizi ya ile sehemu. Kisha pia inaonesha ile athari ya ile uhifadhi ni ipi, inasaidia vipi. Je, hii sehemu iliyohifadhiwa na ile sehemu ambayo haijahifadhiwa ina tofauti gani? Ushaona? Sasa ni kipimo kizuri ikiwa unasimamia, usisimamie bila kutizama. Hii ndio vitu vinakuonesha kuwa hapa kuna samaki wingi, hapa hakuna. Hapa kuna samaki wakubwa, hapa hakuna.
Hii ni sensa kubwa zaidi ya wanyama kuwahi kufanyika Kenya, na matokeo yake yanaweza kuhamasisha uhifadhi bora kwa vizazi vijavyo. Ferdinand Omondi, BBC, Pwani ya Kenya.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Katika kandanda weekend hii, hususan ligi kuu ya hapa England, Romelu Lukaku huenda akacheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Arsenal siku ya Jumapili. Lukaku aliwahi kuichezea Chelsea zamani, amerejea tena darajani akitokea Inter Milan. Jumapili pia Manchester United huenda wakamchezesha beki wake mpya wakati Rafael Varane ambaye amejiunga nao akitokea Real Madrid. United wanakutana na Southampton. Usajili mwingine mpya wa Man United Jadon Sancho pia huenda akatajwa katika kikosi kitakachoanza. Jumamosi Liverpool wanawakaribisha Burnley, huku Manchester City wakikabiliana na Norwich City. BBC Ulimwengu wa Soka kesho itakutangazia mechi ya Liverpool dhidi ya Burnley na Jumapili itakuwa dabi ya London kati ya Arsenal dhidi ya Chelsea.
Wakati huo huo, Arsenal imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Martin Odegaard kwa kitita cha dola takriban milioni 40. Meneja wa Arsenal Mikel Arteta amesema kiungo huyu mwenye umri wa miaka 22 ana kipaji cha aina yake. Amesema pia anatarajia kufanya usajili mwingine. Naye kipa wa zamani wa Sheffield United Aaron Ramsdale amekamilisha uhamisho wake kwenda Arsenal baada ya kufanya vipimo vya afya hii leo. Michuano ya riadha ya vijana chini ya umri wa miaka 20 inaendelea nchini Kenya. Hata hivyo, suala la baadhi ya wanariadha wa kike kutotakiwa kushiriki baadhi ya mbio kutokana na homoni limeendelea kuwa gumzo. Mwandishi wetu Lynn Wachira anatuarifu kutoka Nairobi.
Mashindano ya dunia kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 yaliingia siku ya tatu hapa mjini Nairobi, huku wenyeji Kenya wakiongeza idadi ya medali zao za dhahabu hadi tatu. Hii ni kupitia ushindi katika mbio za mita 300 kuruka viunzi na maji. Vilevile macho yalielekezewa mbio za mita 200 upande wa wanawake, ambapo wamejikita wanariadha nyota wawili kutoka Namibia akiwemo Beatrice Masilingi na Christine Mboma. Wanariadha hawa wanapigiwa upato kutoa ushindi katika fainali, huku pia gumzo kuhusu vipimo vyao vya homoni ya testosterone likiendelea. Kuna maswali mengi kuhusu mabadiliko yaliyofanyiwa utafiti wa kisayansi na kutilia shaka uwezekano wa vipimo vya juu vya testosterone kuboresha matokeo kati ya wanawake.
For me, it's really cruel.
Sio ubinadamu kile wanachomfanyia Caster Semenya. Hakwenda kwenye Olimpiki mwaka huu kwa sababu ya sheria ya DSD, na sasa wanataka kurejesha na kusema kuna kitu hakipo sawa.
Something wasn't right, and then she missed already Olympics.
Licha ya mabadiliko hayo, ni nadra sana huenda mambo yakabadilika na tuseme wanariadha ambao wanakabiliana na changamoto hii ya DSD wakaweza kukubalishwa kushiriki katika michezo ama mbio za kati ya mita 400 na mita 1500. Tukizungumza hapo awali na rais wa shirikisho la riadha duniani Sebco, alisema kwamba shirikisho hilo limekuwa likifanya mazungumzo na kujadiliana kuhusu jambo hili.
Rest assured that our health and science teams that are very well equipped and extremely well qualified to deal with some of these challenges.
Timu zetu za wanasayansi na afya wana uwezo wa kukabiliana na masuala yote ya DSD pamoja na masuala mengine ya mustakabali wa wachezaji.
Huku dunia nzima ikisubiri mambo yatakuwa vipi, mambo yatachukua mkondo upi. Kumbuka kwamba mashindano ya riadha kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 yanaendelea hapo kesho na kukamilika siku ya Jumapili hapa mjini Nairobi. Lynn Wachira, BBC.
Timu ya taifa ya wanawake ya mchezo wa kriketi ya Tanzania inafanya mazoezi kujiandaa na michuano ya kufuzu ya Afrika itakayofanyika nchini Botswana mwezi Septemba mwaka huu. Mchujo wa mwisho wa kutafuta wachezaji 14 utafanyika wiki ijayo kutoka kwa wachezaji 24 waliopo kambini kwa sasa. Mbali na mwenyeji Botswana, timu nyingine zitakazoshiriki ni pamoja na Cameroon, Namibia, Nigeria, Malawi, Msumbiji, Rwanda, Sierra Leone, Tanzania, Uganda na Zimbabwe.
Tumejiandaa vizuri kwenda kushindana mashindano ambayo tutaenda Botswana. Kila mtu yupo tayari na tunaahidi Watanzania tutarudi na ushindi.
Madhaifu yetu, weakness zetu ambazo zilizotufanya mpaka hatujachukua ushindi awamu iliyopita, na hisi sasa hivi na naamini lazima tutashinda.
Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.